Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi na karibu tena.
Serikali imetoa wito kwa mataifa yaliyoendelea kutimiza maazimio ya mkataba wa Paris kuhusu ufadhili wa masuala ya kimazingira.
Wa Wizara ya Mazingira Chris Kiptoo amezishutumu serikali hizo kwa kubadilisha malengo ya utekelezaji wa mkataba huo.
Kiptoo alisema haya leo alipozindua rasmi maandamano ya amani ya kundi la mazingira la Climate Justice Torch jijini Nairobi.
Katika wiki 2 zijazo, mkutano wa kimataifa kuhusu mazingira utafanyika nchini Misri. Viongozi wa mataifa mbalimbali na wanaharakati wa mazingira watachanganua hatua zilizopigwa na kukadiriwa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kabla ya mkutano huo kufanyika, wanaharakati wa mazingira humu nchini tayari wana wasiwasi kuhusiana na wale waliopewa majukumu ya kuangazia athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini wakakosa kuyatekeleza.
We support your voice. We support what you are saying because we need that issue of justice to be addressed, because the greenhouse gas emissions, 80% of the greenhouse gas emissions that is causing global warming is caused by the most developed countries.
Katibu wa Wizara ya Mazingira Chris Kiptoo alisema Kenya na mataifa mengine yanayoendelea yanahitaji ufadhili wa kimataifa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuweza kukidhi mahitaji ya jamii zilizoko hatarini katika bara kutokana na athari hizo.
Our NDC, as you already know, requires that over the next 10 years, between 2020 and 2030, to address climate change on mitigation and adaptation, we need $62 billion, which is equivalent to about 6.5 trillion Kenya shillings.
Kiptoo alisema haya alipozindua maandamano ya amani ya kundi la wanaharakati wa mazingira kwa jina Climate Justice Torch jijini Nairobi.
Issues for Africa, special needs and circumstances for Africa. Number two, the loss and damage. Number three, adaptation, adaptation finance and resilience building. And number four, the issue of climate finance.
Countries have different needs, have different challenges, and we have come here together to send a message to the world leaders about the losses that have been caused by climate change.
We request the climate justice and towards COP27, and we demand the justice right now.
Kongamano la kimataifa litakaloandaliwa nchini Misri litaanza tarehe 6 hadi tarehe 18 mwezi Novemba mwaka huu. Opicho Chemtai, Darubini.